Haya tuse nani, nipe dawa. Ananiambia mwanao amezidi, amezidi uroho mwanao. Sisi Shehe Mtima pale ametuchagua vijana kama wawili, watatu, wanne ambao tunapita kutoa dawa wapi? Mitaani kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwanao anakuja kudowea futari yetu.
Mama, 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 Shebakari.
Alafu wewe mwanangu, unavotoka hapa nyumbani unaenda msikitini? Hauendi msikitini, unaenda kuandaa pale. Hao wako msikitini, wanavyorudi wao umeshaandaa, wanakukuta unafuturu.
Mama anejua juu ya hilo swala ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Mimi unaniachia hapa, unaniachia mimi na mkeo, mkwe wangu anapika, tunafuturu wawili. Wewe unaniambia kwamba Shehe Mtima anafuturisha. Mama mnyinyi msinione kimya, Shehe Mtima kule anafuturisha watu wengi. Kumbe wewe umejiingiza tu, walichaguliwa mashehe wanne.
Shehe Mtima pale katoa kama swadaka mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Pale kwake anafutulisha. Sasa kama anafutulisha, watu wote tukitoka msikitini tunaenda pale kufuturu. Na watu wote ambao wanawahi nyumbani kwao wamechelewa, muda wa kufuturu ushafika, wanawahi pale kufuturu. Kwa hiyo kufuturu pale mimi dhambi
Unajua nini?
nini? Shebakari,
Kuna astaka
Astaghfirullah, astaghfirullah. Wewe ni shehe ambaye tunakutegemea. Unaona? Na mimi siwezi nikasema swaumu nimefunga, nimeamua kwa mimi mwenyewe eti nichanganyikiwe kabisa niseme maneno ya uongo. Unaona? Huu ni mwezi wa toba.
kweli kweli.
Miezi 11 umefanya uongo, umesema uongo huko, umbea nini nini. Huu ni mwezi wa toba, natakiwa mwezi wa kutubu. Ni wa kusema haki. Tusome Qur'ani, tuseme haki, yani tuyafanye mema. Lakini katika mema, miongoni mwa mema sio yale ulioniambia mimi wewe. Mimi kama mwanangu ninaona kama ni ya ukweli, kwa sababu mimi nafuturu na mkwe wangu tu hapa.
mama
Anafanya vizuri, ninakuja kufuturu na mkwe wangu tu hapa, alafu yeye futuru hapa anasema mimi nafuturu kwa Shehe Mtima.
Shebakari,
Naam, naam.
Sasa wewe unasema anakupombonya, mimi
Naam.
mrudie Mungu wako.
sipiki futari mzuri, lakini unajikuna pale unavyojiweza katika mwezi huu mtukufu.
Mimi nilichosema mimi kweli kweli mtukufu Ramadhani.
Mimi naweza nikala futari ya viazi na muhogo hapa, nikafuturu ugali na bamia, lakini si nimefunga.
Na nikasema mama futari yako nzuri. Na nikasema mama futari yako nzuri, futari nzuri sana, futari ya miogo bado ndio nguvu.
Ulini futari yako wewe mbaya na nini?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam shehe wangu.
Habari. Asalamu alaykum.
Wa salamu mwanangu.
Shehe wangu si kwema.
Tatizo nini Sheikh?
Yaani hapa unaona machozi yanalengalenga kwa mbali.
Ndio Sheikh.
Kwa sababu bora umefika wewe utakuwa mtetezi wangu.
Naam.
Ama bwana mimi nimetoka kutoa dawa hapo mtaani, nikuta vijana vijana.
Naam.
Sasa bahati nzuri au bahati mbaya nikashikwa na haja ndogo, nikasema jamani ndugu zangu. Nyinyi ndugu zangu katika imani wananinyima hata kwenda haja ndogo.
We she mnafiki sana, Shebakari mnafiki sana.
Nikasema kweli hapo nimekaa na wasomesha jamani nisaidieni mimi niende haja ndogo.
She, unajua huu mwezi mtukufu wa Ramadhani
Alafu sikiliza.
Hawataki.
Binadamu wabaya kweli hawa Sheikh.
sio kitu kizuri.
Sikiliza.
Mbona fanyia hivyo?
Hapana Sheikh.
Sikiliza, sikiliza,
Hebu subiri. Kwani mimi
Hem, tumsikilizeni shehe.
sikiliza, unasikia?
nimekwenda haja ndogo tu?
Sikiliza nikwambie.
Hapana bana.
Sikiliza. Hiki kitabu ni cha Mwenyezi Mungu.
Bora hata tuende chooni unipeleke.
Hiki kitabu ni
Twende bwana.
Na nyie Mungu atawalani.
cha Mwenyezi Mungu.
Twende Sheikh, twende
Hiki kitabu ni
Mungu
Sheikh.
cha Mwenyezi Mungu.
atawalani nyinyi.
Inshallah.
Kama sisi tunasema
Mtu na mamake nyinyi sio watu nyinyi.
Inshallah.
unafiki, kama sisi tunasema unafiki inshallah.
Inshallah.
Lakini nasema hivi, Mungu akusamee maana hujui utendalo.
Ila hiyo tabia sio nzuri.
Mungu akusamee wewe mwanangu. Yaani kunidhalilisha huku, kunidhalilisha huku kuanzia leo. Futuru hapa nyumbani. Umenidhalilisha sana, mimi nimejisikia vibaya mpaka yani kichwa chote kinalewalewa mwanangu. Hii funga ni ya wote, matajiri na masikini. Sisi kama kwa umasikini wetu tuna futari moja. Rizika na hiyo futari moja mwanangu. Sawa mwanangu?
Wewe njoo hapa. Mbona unapita tulikuwa wapi?
Nimetoka huko kwa mama.
Wewe njoo, unaenda wapi? Mke wangu.
Uko nafungua koti langu vipi?
Hilo pochi linakuhusu?
Kwa mimi ndo nauliza hilo pochi na nusu. Kwani kanunua nani?
Kwani si la kwangu au la kwako?
Kanunua nani?
Wewe.
Sasa mbona unauliza linanihusu?
Si la kwangu au?
Huu ndio upuuzi gani huu?
Dawa hizo.
Dawa mpata wapi?
Za rafiki yangu.
Za rafiki yako. Kwa nini na kwa nini kaweka kwenye pochi lako na dawa za rafiki yako?
Pochi ya Yana ndo nimemwekea mimi.
Usitaki kunichezea akili zangu. Unaniambia ulikuwa kwa mama yako, si ndio? Tena umetoka bila idhini ya kwangu mimi mumeo. Sasa hivi unasema tena umechukua hizi dawa kwa rafiki yako. Usiponiambia ukweli, nitakupa talaka yako. Ndio unanichanganya akili zangu. Unanichezea akili, si ndio?
Kwa si nimekwambia dawa za rafiki yangu au?
Kwa hiyo unaamua kunijibu mimi shortcut hivyo, si ndio? Twende kwa rafiki yako.
Kwa si nimekwambia dawa za rafiki yangu au?
Twende kwa rafiki yako wewe. Usiponiambia ukweli, nakupa talaka yako.
Hizo dawa za kwangu mume wangu.
Ulikuwa kwa mama yako, mara sijui akakupa rafiki yako, ulikuwa sijui ulikuwa kwa rafiki yako, mara hizi dawa za kwako. Kwa nini unashindwa kuniambia ukweli? Wewe mwanamke.
Hizo dawa za kwangu nienda kwa mganga, mbona mbona unauliza?
Wewe ndio kwa mganga, kwa nini usiniambie? Unasubiri mpaka nikitoka ndio unaenda kwa mganga? Ulikuwa na nia gani?
Napo nimegafilika kukuambia unisamehe.
Wewe nitakupa talaka yako. Nitakupa talaka. Twende kwa mganga.
Nisamehe mume wangu.
Twende kwa huyo mganga. Nikusamee nini? Unanitania mimi?
Kujeni, mmekuja kwa mtaalamu, tulieni. Tulieni pesa.
Wewe.
Haya.
Wewe.
Wewe. Asalamu alaykum.
Kwa hiyo mke wangu umekuja kwa mganga mtaalamu mwenyewe Bakari.
We na mtaalamu.
Huyu si Bakari, sio Bakari huyu.
Mimi ndio Sheikh Bakari. Sheikh kabisa mpaka msikiti. Kwanza nani alikwambia mimi wewe ndio mimi?
Ndio wewe mganga na umenipa dawa.
Eh? Ah, kanikosea. Mimi ujue nisikilize.
Msinichezee akili,
Nimekuja kwako na umenipa dawa.
Mimi kweli?
Ndio wewe.
Kwa hiyo umenipa mimi nisikilize, nilikuwa nimelala, sijui amenivalisha hii kwa nimekuta mimi Sheikh Hussein, Sheikh Hussein.
msinichezee Bakari, Bakari, Bakari. Kwa hiyo umeamua kumwongopea mke wangu kwa wewe ni mganga na kuchukua dawa kumweka sehemu za sio.
Hakuna kitu kama hicho. Sisi mama yetu alipokuwa ametuzaa tulikuwa alisema sisi tulikuwa mapacha.
Bakari,
Mmoja alikuwa mjini. Sasa mimi sijui labda amenitengeneza.
huyu sio
Kwanza umenikuta nimekaa au nimesimama?
mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani. Nilijua shehe wangu utachukua Qur'ani msahafu na kusoma Qur'ani,
Ndio. Nianze kusoma Qur'an.
lakini wewe unafungua kilinge na kuwadanganya
Sio mimi, sio mimi, sio mimi ndugu yangu.
alo mbele ya macho yetu na
Alombele machoni. Ni shehe nani? Shehe nani? Shehe sio mganga.
sasa hivi umekuwa mganga, si ndio? Na kumwingilia mke wangu kwa njia ya ushirikina.
Wewe kweli ndio mimi jamaa. Tafadhali. Wewe msema kweli. Kul haki wa inkana mura. Ni mimi.
Ndio wewe.
Sasa shekhe tafadhali
Mke wangu anathibitisha hakika ni wewe
sasa nisikize haya mambo yasifikie mbali shekhe. Mambo ya fedheha. Lakini mimi najishangaa nimekujaje tu. Sijui mazingaombwe. Kuna watu wananichezea shekhe. Mimi nitafunga siku 40. Mungu awaadhibu. Haiwezekani kunifanya mimi upumbavu kama huu. Eh? Sio vyangu hivi.
Shehe Bakari.
Naam, ndo mimi.
Hiki kienge chako mimi nitakivunja.
Sio cha kwangu shekhe, vunja. Tena toa. Asubiri upumbavu hapa. Tena mimi nikimkamata shemeji na sui shemeji. Shakutiani.
Bismillahirrahmanirrahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liirafi Quraish irafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-ba'id alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Malik. Shangazi. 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 Tatizo nini? Tatizo nini shangazi? Shangazi. Nini? Nisikilize basi shangazi. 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 Ah, shangazi nisikilize. Shangazi. Shangazi. Shangazi.
Mwangalie vile. Kusoma utasoma wewe, ujue kusoma eh. Wamesema wangapi na hajui kusoma, tunaona hapa hapa. Ndio ujifanya wewe upate swabu, upate kitu gani? Swabu utaipata eh. Watu wamesali hadi misikiti inabomokea. Mbona tuone kwa pata swabu? Nyao muone vile. Na nimekukomesha.